Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote tuwajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, tunaendelea na risala yetu ya pili ambayo ni shurutu la ilaha illa Allah wa adillatuha, masharti ya la ilaha illa Allah na ushahidi wake. Lishaykh al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah. Jana tulisoma sharti ya kwanza ambayo ni sharti gani? Al-ilmu bimaanaha nafyan wa ithbatan. Leo tunaendelea sharti ya pili, ashartu thani. Tuko pamoja kwenye vitabu eh? Sharti ya ngapi? Ya pili. Wa huwa kamalul ilmi wa huwa alyaqinu. Sharti ya pili ni alyaqinu. Wa huwa kamalul ilmi biha, wa huwa kamalul ilmi biha almunafi lishakki waraibi. Ndo sharti ya pili, alyaqinu wa huwa kamalul ilmi biha almunafi lishakki waraibi. Ni sharti ya pili ili la ilaha illa Allah ilete faida katika maisha ya Muislamu, ili la ilaha illa Allah itoe matunda katika maisha ya Muislamu duniani na akhera. Sharti ya pili ni al-yaqin. Wakatuambia hapa yaqini, wa huwa kamalul ilmi biha, ni ukamilifu wa elimu ya kuijua la ilaha illa Allah, ni ukamilifu wa ilmu ya kuijua la ilaha illa Allah. Almunafi lishaki waraibi, na ilmu hiyo ikawa haikubaliani na shaka wala kusitasita. Araibu na shaka maneno mawili yanasogeleana maana. Kwa sisi Waswahili tunatumia shaka shaka hivyo hivyo. Wa huwa kamalul ilmi biha, ni ukamilifu wa elimu ya kuijua hiyo la ilaha illa Allah biha, ni ukamilifu wa elimu ya kuijua la ilaha illa Allah, kisha elimu hiyo ikawa haikubaliani, almunafi lishaki waraibi, ikawa haikubaliani na shaka. Tunakwenda vizuri vijana? Wa dalilu yaqini, na ushahidi wa yaqini, kama tulivyosema Sheikh kawaida yake kila anachozungumza anatoa ushahidi, na ndio maana watu wa bid'a wanamchukia sana, maana watu wa bid'a wanakwenda kwa uzushi, hawatumii ushahidi bali wanazua mambo kwenye kichwa tu. Wa dalilu yaqini, na ushahidi wa yaqin, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu. Allah anasema, hiyo ni suratu Al-Hujurat aya 15. Mnapaona huku chini kwenye vitabu vyenu nambari 4 nimerokata, mnapaona Suratul Hujurat aya ngapi? Aya 15. Allah anasema innamal mu'minuna, hakika ya waaminifu wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale waliomwamini Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma lam yartabu, ndio mahalu shahid, hii ndio nafasi yenyewe. Kisha katika hiyo imani yao lam yartabu, wakawa hawashakii, hawana shaka, yani imani yao ni thabiti kwa Allah tabaraka wa taala, wala hamna ndani yake nini? Shaka. Na hiyo ndio yaqini, yani kuamini kitu bila kuwa na nini? Na shaka. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika waaminifu wa kweli ni wale ambao waliomwamini Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah akasema thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na shaka. Kwa kuwa hawakuwa na shaka, sikiliza matunda yake, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Kwa hivyo wakawa ni wenye kupigana kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ilipoondoka, walipokuwa hawana shaka katika nafsi zao, ilivyokuwa imani yao iko thabiti, haichanganyiki na wasiwasi wala shaka, iliwapa nguvu kuingia katika matendo. Wajahadu, kuingia vitani ni kutosa nafsi kwenye kifo, lakini wao hawakujali hilo jambo. Kwa nini? Kwa kuwa kuna yaqeen, yuko siku atakutana na nani? Na Allah. Unaona yaqini ubora wake. Yaqeen ikipatikana katika maisha ya Muislamu inakupa nguvu ya kufanya mazuri. Naam. Baada thumma lam yartabu, walivyokuwa hawana shaka, wajahadu, wakajitupa sawa uwanjani, wakapigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kwa mali zao na nafsi zao, yani wanatoa mali na wako tayari kufa katika njia ya nani? Ya Allah. Allah akathibitisha akasema, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Ulaika humu as-sadiqun, hao ndio wa kweli. Kwa nini wa kweli? Hawana shaka katika nini? Katika imani yao. Thumma lam yartabu, hiyo sehemu, hii sehemu thumma lam yartabu ndo ushahidi katika imani yao, hawakuwa na shaka. Thumma lam yartabu. Mmepaona vizuri fasi ya ushahidi eh? Ni fasi gani?
ثم لم يرتابوا.
Asanteni hapo. Kwa hivyo baada ya kuondokewa na shaka, baada ya kutokuwa na shaka, ndio wakawa na moyo sasa, maana wanaelewa ahadi za Allah ni kweli, wakapigania dini ya Allah, wakawa tayari kuzitoa mali zao wakawa tayari kuzitoa nafsi zao, wako tayari kufa fi sabilillah, katika njia ya Allah. Allah anaweka saini, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Sheikh mkitabu anatuambia, tazameni mkitabu, fashtarata, napaona hapo eh? Fashtarata fi sidqi imanihim billahi wa rasulihi, fashtarata fi sidqi imanihim billahi wa rasulihi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala fashtarata fi sidqi imanihim billahi wa rasulihi, akaweka sharti katika kuonyesha ukweli wa imani yao ya kumwamini Allah na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Sharti gani? Kaunuhum lam yartabu, ni pale walikuwa hawana shaka. Kaunuhum lam yartabu, ni pale walikuwa hawana nini? Hawana shaka. Kwa hivyo Allah katika aya hii ni sura gani? Suratu Al-Hujurat, aya ngapi? Aya 15. Allah kaweka sharti fashtarata fi sidqi imanihim, akaweka sharti katika ukweli, kuonyesha ukweli wa imani yao ya kumwamini imanihim billahi wa rasulihi, imani yao ya kumwamini Allah na mtume wake. Kaunuhum ni pale lam yartabu, walikuwa hawana nini? Hawana shaka. Unaona, yani katika kumwamini Allah watu hawana wasiwasi, wanamwamini kisawasawa kabisa. Naam, hii lam yartabu wakaifasiri ai, tuko kitabu hapo, ai mnapaona eh? Ai lam yashuku, lam yashuku shadda, yani hii lam yartabu maana yake lam yashuku, maana yake hawakufanya nini? Hawakuwa na shaka, hawakushakia. Lam yashuku, hawakufanya nini? Hawakushakia, hawakuwa na shaka. Ndio Sheikh atuambia fa ammal murtabu, ama mwenye kuwa na shaka, ama almurtabu, ama mwenye kuwa na shaka, fahuwa minal munafiqina, huyo ni katika wanafiki. Mwenye kuwa na shaka ni katika wanani? Minal munafiqin, mwenye kuwa na shaka ni katika wanafiki. Huyo ni ushahidi ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kisha wakatupa ushahidi, Sheikh akatupa ushahidi katika sunna, wa mina sunnati, yani maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mina sunnati, na katika sunna, alhadithu thabitu fi sahihi, wa mina sunnati alhadithu thabitu fi sahihi, ni hadithi ambayo imethibiti katika Sahihi Bukhari, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, huyo Abu Huraira ndio jina lake sawa sawa, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi ndio jina lake sawa sawa, lakini akaitwa Abu Huraira, baba paka. Baba nini? Baba paka. Kwa hivyo ni sunna mtu akiwa anafuga mbuzi nyingi, ni sunna tukamwita baba mbuzi, lakini kwa sharti kama yeye mwenyewe atakubali. Mwenye kufuga kuku nyingi ni sunna tunamuita baba nani? Baba kuku, lakini kwa sharti yeye mwenyewe afanyaje? Aridhie. Kama hakuridhia hatumwiti, lakini akiridhia tunakwenda kama vile na Abdurrahman ibn Sakhar Dausi, Mtume alimuita, alikuwa anapenda kumuita ya Aba Hirra, ya Aba Hirra, e baba paka.
Kwa hivyo ndo wakamzoea kumuita ni Abu Huraira, baba paka. Abdurrahman ibn Sakhri Dawsi huyo anasema radhiyallahu anhu, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah, sala na salama ziwe juu lake. Mtume alisemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Tuko pamoja eh? Mtume alisemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, nashahidilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni, na mimi, rasulullah, ni mtume wa nani? Wa Allah. Baada ya kusema haya maneno, mtume akaendelea anasema, la yalqa Allaha bihima, la yalqa Allaha bihima abdun, la yalqa Allaha bihima abdun, hakuna mja yeyote atakayekutana na Allah. La yalqa Allaha bihima, hakuna mja yeyote atakayekutana na Allah huku ameamini haya mambo mawili, ameamini kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Na la pili akaamini kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Kwa hivyo mtume ndo anasema la yalqa Allaha bihima, bihima ay la ilaha illa Allah na Muhammadu Rasulullah. Sawa vijana, haja hakuna mja yeyote atakayekutana na Allah bihima, akiwa ameamini haya mambo mawili. Mambo gani? La ilaha illa Allah na nini? Na Muhammadur Rasulullah. Akiwa ameamini hayo, lakini mtume akaongeza ghairu shakin. Unaona yaqini hapa, imani yake ikawa hamna ndani yake nini? Shaka. Yani akawa ameamini lakini ghairu shakin, bila kuwa na nini? Na shaka yoyote. Allahu akbar. Malipo yake yatakuwaje? Ghairu shakin fihima, bila kuwa na shaka yoyote katika hayo mambo mawili. Fihima, mambo mawili, mambo gani haya? Aliyasema huku mwanzo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Sawa vijana. Kwa hivyo atakaye, hakuna mja yeyote atakayekutana na Allah tabaraka wa taala aliyakuwa ameamini haya mambo mawili, lakini imani yake ghairu shakin fihima, akawa hana shaka katika haya mambo mawili, illa, malizieni,
دخل الجنة.
illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia wapi? Ataingia katika pepo ya Allah. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka sharti ya kuingia peponi ghairu shakin, asiwi na nini? Asiwi na shaka. Na mwenye hana shaka huyo yuko na nini? Na yaqin. Mwenye hana shaka yuko na nini? Na yaqin. Ndiyo kabisa. Kwa nini Mtume alisemaga haya maneno? Palikuwaga nini mpaka Mtume aseme haya maneno? Ilikuwa ni wakati hawako mjini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka mwenda vitani pamoja na maswahaba. Njaa ikawapata, wakawa na njaa kubwa sana. Wakawa na njaa kubwa sana. Yani Mtume pamoja na nani? Na maswahaba. Kwa njaa mpaka maswahaba wakaja kwa Mtume kuomba ushauri. Wakamwambia Rasulullah, kutokana na njaa ambayo tuko nayo, tunaona ungetupa ruhusa tuchinje baadhi ya ngamia ambazo tuko nazo tujisaidize. Maana hivi watu watakufa na njaa. Wanamuomba ushauri nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulu kutokana na hali alivyoiona akawaambia ndivyo, ndiyo fanyeni hivyo, chinjeni. Walivyokwenda, kabla hawajaanza kuchinja, Shahab, kabla hajaanza kuchinja, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, umewaruhusu kwamba waende wachinje? Mtume akaambia ndiyo, yani si unaiona hali gisi ilivyo, njaa. Umar akasema, ya Rasulullah, wakichinja vipandwa vitakuwa vidogo. Uongo kweli? Vipandwa vitakuwa vidogo, wako mumsafara na wanatumia hizo ngamia, wakichinja vipandwa vitakuwa vidogo. Sasa tufanyeje? Sikiliza yaqini ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akaambia Rasulullah, mimi nilikuwa naona kila mmoja alete akiba yenye iko nayo hapa, yani mwenye amebaki na tende tatu alete, mwenye amebaki na ngano kidogo alete, kila mwenye amebaki na chochote akilete hapa, halafu uombe dua kwa Allah ili Allah aweke baraka tupate si wote riski bila kungoja kuchinja. Mwe mnasemaje? Bimaana alikuwa na confiance kwa nani? Kwa Allah na mtume wake Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yani hana wasiwasi, anajua ya kwamba dua ya mtume ikipanda imepanda, sio kwamba eti alikuja kumjaribu. Yani anasema yuko alezi, hana wasiwasi, yuko safi kabisa katika roho. Mtume akafika anaambia mmoja katika maswahaba, leta chombo kama vile kinguo, wakatandika chini hivi, wakatandika. Kisha mtume akawaita maswahaba, jamani, acheni kuchinja, kila mmoja alete akiba yenye iko nayo aweke hapa katika hichi kinguo. Pakaja mtu mwenye na tende mbili, ndio alikuwa amebaki nazo mumsafara. Yani ilikuwa inafikia mtu kwa njaa, yani mtu hali ile tende ananyonya asubuhi anameza meza yale mate, anaendelea na msafara kwa ajili ya kuipigania hii dini ya Allah tabaraka wa taala, ambayo sisi leo tumeipata kiholela holela, kiurahisi urahisi, kama mgonjwa hospitalini wanamletea chakula alafu anaanza kukosoa, hamna chumvi, chumvi haiko nani, sijui hivi, na yuko analala kitandani. Na si leo tumeupata Uislamu kiolela, yani kiurahisi. Ndiyo maana unaona watu hawaelewi thamani ya hii dini, lakini wenzetu walielewa. Yani Mtume akamwambia kila mwenye iko na akiba alete hapa. Mimi nawaza wakati wetu kuna nyonge ficha. Tuambizane ukweli. Ndio umebakiza tende zako tano. Nikizitoa hizi, ya Rasulullah mimi sina. Maswahaba hawakuwa hivyo. Kila walivyosikia kauli ya Rasul, kila mmoja akaleta tende tatu, akaleta nini, akaleta, wakaweka weka pale. Rasul akafunika, kisha akainua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, akamlilia Allah, akamlilia Allah, akamlilia Allah. Kisha Rasul akawa anaita swahaba mmoja mmoja, leta chombo, leta sefuria, wewe ingiza humu ndani, unakokota tu, unakokota matende, unakokota mangano, maharage, mihindi na nini, mpaka chombo chako kifanyaje? Kijae. Unatoka unakwenda, mwingine anakuja anatoka anajaza, mwingine anakuja anatoka anajaza. Maswahaba wote wakafanyaje? Wakaenea na vyakula yuko pale pale. Baada ya hilo tokeo ndo Rasulu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, hadithi yetu sasa, wa anni rasulullah, nashahidilia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mtume wa nani? Wa Allah. Ndiye mtume akatoa faida sasa, la yalqa Allah bihima, hakuna mja yeyote, la yalqa Allah bihima abdun, hatokutana mja yeyote na Allah akiwa na imani kwa haya mambo mawili, ghairu shakin fihima, bila kuwa na shaka katika hayo mambo mawili, yani shahada ya la ilaha illa Allah na shahada ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, akiwa hana shaka, mtume akasema illa dakhala aljanna, isipokuwa huyo mtu ataingia wapi? Ataingia ndani ya pepo. Tumesikia sababu ya mtume kusema maneno, Tumesikia sababu wote ni hicho kisa kilichotokea. Naam, tunaendelea. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine mtume alisema, wa fi riwayatin, katika upokezi mwingine mtume alisema la yalqa Allah bihima abdun, Hakuna mja yeyote ambaye atakayekutana na Allah yuko na hayo mambo mawili, ameamini hayo mambo mawili, ghairu shakin fihima, akawa hana shaka na hayo mambo mawili, fayuhjabu anil janna, fayuhjabu anil janna. Mmepasikia hapo eh? Kisha akingwe na kuwekwa mbali na pepo ya Allah, akingwe na kuweka mbali na pepo ya nani? Ya Allah. Haiwezekani. Allah jalla jalalu atamuingiza wapi? Ndani ya nini? Ndani ya, hawezi kumtenga mbali na pepo. Tuko sawa sawa hapo eh? Naam. Naendelea vijana eh? Naam, niendelee. Yeye mbona msemi? Naam, nirudi. Unasema bana, wewe umekaa kimya, ningeendelea hapo ungebaki aje? Wa fi riwayatin, ndio kwenye tuko hapo, si ndio? Na katika upokezi mwingine Mtume alisema, yani haya maneno yanaendana na hichi kisa. Huu ni mpokezi mwingine alisikia haya maneno. Akasema Mtume alisema la yalqallaha bihima abdun, hakuna mja yeyote atakayekutana na Allah akiwa na haya mambo mawili. Mambo gani? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Iko na hizo shahada mbili. Sawa vijana? Lakini ikawa ni ghairu shakin, hiyo ndio sharti. Bila akawa hana nini? Hana shaka yoyote. Barakallahu fik. Hana shaka yoyote. Fayuhjabu anil janna, kisha akingwe na pepo. Haiwezekani. Yaani huyu hapawezi kuwa ukingo baina yake na pepo, ataingia ndani ya nini? Ndani ya pepo. Sawa kijana eh? Haya. Katika programu ya kitabu chetu hadithi ya mwisho, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu aidan, hadithi kutoka kwa sahaba yule yule Abdurrahman ibn Sakhari Ad-Dawsi Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake. Huyu ni sahaba alislimu mwisho mwisho wa maisha ya Mtume. Wallahi huwezi kuamini. Ndiye maana hoja sio mtu kuzaliwa Muislamu, sio hoja. Watu wengi, mimi ni mzawa, ukimwambia kusomea alhamdu na kusomea alhamdu ya Mzairi, lakini anajipiga kifuani, wewe unajua kanzu ya imeshaga chana, mimi yeye shaga chana kanzu tu. Uislamu uko hapo, yeye anaendelea kuchana makanzu tu. Sasa ndio nini sasa kuchana chana kanzu? Yeye anajihesabu kwa alizaliwa Muislamu eti amefika anajua, anaijua dini. Na unaotana wengi sisi ambao tumezaliwa mdini hatuna ujuzi na nini? Na dini. Alafu mtu ameslimu ndo anakuja anaipigania hii dini. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi alislimu nyuma nyuma, lakini alikuwaga na bidii ya kusikiliza maneno ya Mtume mpaka ilikuwa inafikia huyu swahaba anaacha kwenda kula saa 6, anaacha kwenda kula usiku, anasema nikenda kula nikirudi wenye Mtume atasema sintosikia, anaacha chakula bora ashinde na njaa. Mwe mnasemaje? Mpaka ilifikia siku moja alikuwa anaanguka chini, watu wanawaza kwamba anaumwa kifafa, kumbe ni njaa. Njaa inamwangusha chini Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, mpaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona bidii yenye iko nayo, akamwombea dua, Allah akupe kufahamu maneno yangu. Subhanallah. Yani tangio kuombea huyo dua, wewe fikiria dua ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa akikaa kwenye baraza ya Mtume, yani Mtume akiongea yeye unawaza ni biko vinaingia memory, ana memorize. Yani alikuwa anaweka kama vile cassette inaingia tu. Abdurrahman ndo anatupokelea hadithi hii nyingine, ndo anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan, ite aidan manake tena, kwa kuwa yeye ndo alipokea na hii riwaya huku mwanzo. Sawa vijana eh? Min hadithi tawilin, Sheikh amechukua hii sehemu min hadithin tawilin, kutoka katika hadithi ndefu, akaona asichukui hadithi yote, Akachukua tu sehemu yenye nakwenda sambamba na kisomo chake. Yani sehemu inasemaje? Sehemu inasemaje? Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, alimwambia Abdurrahman ibn Sakhari Dausi, man laqita min warai hadha alhait, yule utakayekutana naye nyuma ya huu ukuta, nyuma ya hii bustani. Yani mtume alikuwa yuko ndani ya bustani huko, ndiye akamwambia Abu Abdurrahman, man laqita min warai hadha alhait, yule ambaye utakayekutana naye nyuma ya huyu ukuta au nyuma ya hii bustani, yashhadu an la ilaha illa Allah, akawa anashahidilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Lakini mtume akaweka sharti, sikiliza sharti, mustaiqinan biha qalbuhu, akawa na yakini nayo moyoni mwake. Yakini, yani yakini ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Yakini ni muhimu katika maisha ya Muislamu, na Muislamu akiwa na yakini maisha yake yanabadilika, yanabadilika kabisa. Man laqita min warai hadha alhait, utakayekutana naye nyuma ya hii bustani, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Mtume akaweka sharti. Sharti gani? Mustaiqinan biha qalbuhu, akawa na yaqini na hiyo shahada ndani ya nafsi yake, moyoni mwake. Matunda yake sasa ni aje? Fabashirhu, fabashirhu. Wana nini? Wana nini? Wana bushra. Wana nini? Wana bushra. Mnasikia bushra ndio hizi habari njema. Mtume akasema utakayekutana naye nje nyuma ya hii bustani, anayeshahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini hiyo shahada yake ikawa imesimamia kwenye yakini ndani ya nafsi yake, fabashirhu biljannati, mpe bishara kwamba ataingia wapi? Aljanna, ataingia peponi. Shahada inashindikizwa na nini? Na nini? Na yaqini. Shahada inashindikizwa na yaqini. Tuko sawa sawa hapo? Ni wakati gani Mtume alisema haya maneno? Msikia ilikuwa ni hadithu min hadithin tawilin, imetoka katika hadithi ndefu. Kila siku huwezi ukaelewa vizuri mpaka uelewe palikuwa tokeo gani, kama tumesema kwa hii hadithi ya mwanzo, sawa? Naam. Siku moja, nanifuata vizuri hapo ili muelewe haya maneno. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio tumeshaanza eh? Mabanati huko itabidi mjikaze. Naam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko pamoja na maswahaba zake. Katika hiyo baraza alikuwemo Abu Bakr radhiyallahu anhu. Mbona msemi hivyo? Inaonekana mwe mko na warafiki mashia mwe. Juu mashia ndo wao na maswahaba hawakubaliani kabisa. Juu wale wa bwana imani yao iko iko tu. Kwa hivyo sisi tukimsema sahaba lazima tuombe dua, au sio? Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameikaa pamoja na maswahaba, miongoni mwao palikuwa maswahaba wawili vigogo, Abu Bakr Siddiq pamoja na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum jamia. Allah waridhie maswahaba wote kwa ujumla. Wako wanaikaa maswahaba wakamuona Mtume anasimama sallallahu alaihi wasallam, akatoka akenda mpaka akapotea macho yao, wakabaki pale pale. Kuna nini? Mbona mtume amekwenda? Wakabaki pale, wakabaki, muda unapita, muda unapita.
Mwisho wasiwasi ukaanza kuingia ndani ya nafsi zao. Sasa mtume ameenda wapi? Pametokea nini? Na hii ni dalili ya mapenzi walivyokuwa kimpenda mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wakawa na wasiwasi na mtume. Abdurrahman ibn Sakhri Dawsi, Abu Huraira radhiyallahu anhu, yeye akawa ndo wa kwanza kusimama. Bana, mbona mtume amekawia? Pasiwe ametokea jambo libaya limemsibu, asio amepatwa na jambo libaya, maswahaba wote wakasimama. Lakini Abdurrahman yeye akawa wa mwanzo, akawa ameenda amewaacha wengine, akafika mpaka akaelekezwa kwamba mtume ameingia kwenye bustani. Ndo akenda na yeye akaingia kule kwenye mtume yuko. Mtume akamuuliza, mbona umekuja hapa? Akasema, ya Rasulullah, nilikuwa ni wasiwasi, tumeikaa tukaona umekawia kurudi, tukawa na wasiwasi lisiwi limekusibu jambo lolote. Ndo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akachukua viatu vyake akampa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi Abu Huraira, akamwambia chukua hivi viatu. Kisha ndo akamwambia sasa, nenda huko, man laqita min warai hadha alhait, yule utakayekutana naye yuko nyuma ya hii bustani, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lakini shahada hiyo inashindikizwa na nini? Yaqin, mustaiqinan biha qalbuhu, akawa na yaqini nayo, yani kwenye hiyo shahada moyoni mwake. Fabashiruhu bil janna, mpe bishara kwamba ataingia peponi. Allahu akbar. Abdurrahman akenda na vile viatu vya mtume, akakutana na baadhi ya maswahaba na mtume alimwambiaje? Utakayekutana naye ufanyeje? Mbashirie nini? Pepo. Akaanza kumbashiria, akaanza kubashiria. Omar akaja, Omar akasirika, akamwambia hapana bwana wewe, eh? Akamrudisha kwa mtume. Bali kuna wengine wanasema kidogo alimtingisha kabisa. Omar alikuwa mkali, kamtingisha. Wengine wanasema alimpiga kifuani. Wakarudi mpaka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndo Rasul Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu akamwambia Rasulullah, eti ni kweli umemwambia Abdurrahman awa mwatakutana naye ambashirie pepo? Mtume akasema ndiyo. Umar akasema Rasulullah, usiseme hivyo. Watu wengi watafika na kuwa wavivu kufanya ibada. Akishasikia tu ni mtu wa peponi atakusali singoje tena kufanya nini? Lakini maswahaba watafanya hivyo. Wakati wetu sema sisi ndio ukiambiwa tu ni mtu wa peponi, wakikupitia mwendeni mkasali mweye. Mimi mwenzona nishakuwa mtu wa wapi? Wa peponi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya mtume kusema haya maneno. Mpaka hapa tumemaliza program ya kitabu chetu. Tunaweka faida sasa pembeni. Sawa vijana, eh? Haya, kwenye madaftari yenu sasa, karatasi kwenye daftari zenu kalamu inaendelea kuandika. Naam vijana. Taarifu yaqini, yaqini ni nini? Kwenye kitabu chetu tunaambia ni ukamilifu wa elimu. Kwa hiyo shahada ilikuwa inazungumzia yaqini kwenye la ilaha illa Allah. Lakini yaqini yao yenyewe ni nini maana yake? Qala ibn Sa'di, huu ni mmoja katika wanazuoni vigogo kabisa. Yeye alisema al-yaqinu huwa, kwamba yaqini ni al-ilmu tamu, ni elimu yenye kukamilika, alladhi, ilmu ambayo laisa fihi adna shak, ambayo ndani yake hamna hata chembe ya shaka, hamna hata shaka ndogo. Ndio Waswahili wanasema hamna hata chembe ya shaka. Yani huyo ni Ibn Saidi ndo anasema kwamba yaqini maana yake alilmu tamu, Ni elimu yenye kuenea. Alladhi laysa fihi adna shak, ambaye ndani yake hamna hata chembe ya shaka, hamna hata shaka ndogo. Kisha akasema hiyo yaqini hiyo ikipatikana, almujibu lil'amali, humfanya mja kutenda sasa matendo ya yale ambayo iko na yaqini nayo. Yaqini ikiingia ndani ya nafsi humsukuma mtu kuyafanya aliyokuwa mazuri. Waqala ba'dhum, na wengine wakasema, na hii ndio nimeifurahia sana hii, maana kuonyesha yaqini kwamba ni kitu kizito sana, kwamba ni dhuhuru shay'i lilqalbi. Sikiliza maneno, ni kudhihiri kitu, kuonekana kitu ndani ya nafsi, bihaithu yasiru nisbatuhu ilaihi kanisbati almar'i ila alaini, yani ni kitu kuonekana katika roho kiasi, ni kitu ambacho hakionekani, lakini kikaonekana ndani ya nini? Ndani ya roho, kuonekana ambako kunafanana na kuona kwa macho. Subhanallah. Yani kama vile wanakuambia pepo haionekani, tunaiona pepo, tunaiona vijana? Hatuioni, lakini yakini ikiingia, yani ile pepo wakiizungumza inakuwa inaonekana ndani ya roho kama vile kitu ambacho unakiona kwenye macho. Subhanallah. Fala yabqa mahu shakkun, inakuwa hakuna tena, hakuna shaka wala raibi aslan, yani inabakia, yani unakuwa ni kama vile kitu unakiona kwa macho bila shaka yoyote ile. Na ndio maana wakasema wanawazuoni, yaqin katika uwanja wa iman ni mfano wa roho kwenye kiwiliwili. Mfano wa nini? Roho kwenye kiwiliwili. Bimaana mwenye ndani ya imani yake hamna yaqin, ni kama vile mwili hauna nini? Hauna roho. Sasa huo atakuwaje huyo mtu? Ni mzima au ni maiti? Maiti. Ndio Waislamu wengi maskini. Yaqin ni kitu muhimu sana kabisa. Na mtu akiwa hana yaqin, kutupa hata ile imani yake yenye nayo ndogo ni kitu kidogo sana. Natoa mfano mdogo. Mzee mmoja ni mfano wa hikma. Mzee mmoja alienda sokoni kwenda kununua kondoo. Kwenda kununua nini? Kondoo. Mzee mmoja alikwenda wapi? Alienda sokoni kununua kondoo. Basi alipokuwa yuko sokoni ananunua kondoo, pakawa vijana watatu. Na njia za zamani watu walikuwa wanapita mapori. Yaani anakwenda mpaka anafika sokoni. Akishanunua kule anarudi male pori, anarudi mpaka nyumbani. Wakatokea vijana watatu wakataka wajipange ili wamnyang'anye mzee ile kondoo bila kutumia nguvu. Bila kutumia nguvu. Basi mzee tayari keshapata kondoo sokoni, ametoa pesa, akaichukua ile kondoo akaibeba kwenye mabega yake, anarudi nyumbani. Wale vijana wakajipanga, kijana mmoja mwanzo wa ile pori, mwingine katikati ya pori, mwingine huku mwisho wa pori kuingia mjini. Basi mzee alipofika mwanzo wa lile pori akutana na yule kijana wa kwanza. Kijana akasema, subhanallah, subhanallah, mzee wa Kiislamu unabeba nguruwe. Ala, ule mzee akashtuka, akasema, wewe vijana wa leo hamna adabu. Wewe unaona mimi naweza kubeba nguruwe wewe? Kijana akasema, subhanallah, kumbe mzee macho yako tena hayaonagi. Unabeba nguruwe mzee. Mzee akatoa ile kondoo akaiweka chini. Akaitizama. Akasema pana, hii sio nguruwe.
Ule kijana akasema, ona mdomo wake, ona miguu yake. Mzee akasema, toka hapa wewe, unataka kunidanganya. Ona hii ni nguruwe hii. Mzee akairudisha wapi? Kwenye mabega, akaendelea na msafara. Alipofika katikati ya pori akakutana na kijana wangapi? Wa pili. Kijana wa pili, subhanallah, subhanallah. Mzee wa Kiislamu unabeba nguruwe kwa mabega. Mzee akasema, tena wewe unakuwa ni mtu wa ngapi? Unakuwa ni mtu wa pili. Hiyo maana yake ni nini? Hiyo ni maana yake ni nini? Shaka inaanza kufanyaje? Mzee unakuwa mtu wa pili, wa kwanza aliniambia hivyo hivyo. Lakini mzee akaweka chini ile akaitizama. Sasa hapana bana. Mbona kama hii ni kondoo? Sasa kule kijana akasema subhana, maskini mzee. Macho hayaoni tena. Ona mdomo wake, ona miguu yake, ona mkia. Mzee eti kwa anatazama anaona yeye ni kondoo, lakini anataka kueleweshwa eti ni nini? Ni nguruwe. Mzee akasema na achana na mimi bana. Hii sio nguruwe, hii ni kondoo. Akaweka kwenye mabega akaendelea. Mwisho wa pori akutana na kijana wangapi? Watatu. Kijana ndo akahatarisha. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah. Mzee wa Kiislamu utaingiaje mjini na nguruwe? Mzee akasema tena unakuwa ni mtu wangapi? Watatu. Nimekutana wa kwanza akaniambia nikabishi. Nimekutana na wa pili akaniambia nikabishi. Nawe lakini kijana, mbona mimi naona kama ni kondoo? Kusema mzee, basi unaona hao watu wote wangeona vibaya, hauoni kama macho yako wewe ndo hayaoni vizuri. Mzee akaitizama. Sasa nifanye aje? Tupa mzee. Tupa hiyo nguruwe. Usiingie mjini na nini? Na nguruwe. La. Mzee akainama. Sasa bwana, haiwezekani watu watatu wote waseme uongo. Inaonekana macho yangu hayaoni vizuri. Shaka imefanyaje? Imeingia. Yakini inafika nafanyaje? Inatoka. Alikuwa na yakini kwa kuwa amenunua nini? Amepata kondoo, lakini shaka imeenda na kuwa inakuwa mpaka yakini imeondoka. Mzee akachukua ile kondoo akafanyaje? Akatupa chini. Ule kijana akamwambia mzee, acha mimi nipeleke mwale pori nikaitupe huko. Mzee akapeleka wenzake kumbe wako pembeni, wakafika wanachukua kondoo yao wakapeleka, wakaenda wakafanyaje? Wakaenda wakala. Kwa nini mzee ameitupa? Shaka imefanyaje? Imeingia. Shaka ikiingia yakini inafanyaje? Inaondoka. Kwa hivyo iko haja kabisa, na kila siku yaqin ikiwa iko imara katika nafsi ya Muislamu, na matendo yake mazuri yatakuwa yako imara, na yakini ikidhoofika, na matendo yatafanyaje? Yatadhoofika. Kwa nini? Yani hana kitumaini sawasawa, haamini kikweli kweli kabisa kwamba yale anayaona ni hakika. Na ndiyo maana kuna baadhi ya alama mtu akiwa na yakini zitaonekana maishani mwake. Alama ya kwanza ya kuwa na nini? Kuwa na yakini. Wa min simahum, na katika miongoni mwa alama za watu wenye kuwa na yakini, miongoni mwa alama za watu wenye kuwa na yakini, alama ya kwanza, zuhuduhum fi dunya wa qasru amalihim fiha. Allahu akbar. Zuhuduhum fi dunya, watu wenye kuwa na yaqin huipa nyongo nini? Dunia. Kuipa nyongo dunia ni kuipuuza, yani roho yako haihangaikii dunia. Ukipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah ala kuli hal, roho haisumbuki. Alafu wa qasru amalihim fiha, na wanapunguza mipango katika dunia. Leo sisi tunauawa na mipango mirefu, yani mtu hivi iko anapanga mipango yenye atafanyaga 2025, 2050, mwaka wa 2050. Weye bana, wewe unajua umebakiza siku ngapi? Lakini mipango mirefu sana. Sio makosa Muislamu kuwa na vision, yani ile mipango a long term, mnasema nyinyi wa Faransa, ile ya muda mrefu.
Unajipangie, lakini sio makusudio yako, sio ndio kupeleke roho, sio ndio kupeleke wakati mpaka umejikonsantre mwa hayo hayo tu. Hapana. Kwa hivyo watu wenye kuipa nyongo, watu wenye nani, wenye yaqeen huipa nyongo dunia na wanapunguza nini? Mipango katika hii dunia. Hiyo ni alama, hiyo ni alama kwa wale watu wenye kuipa nyongo nini? Dunia. Kullahum. Naam. Alama yao nyingine tumesema alama ya kwanza ni aje? Ni ipi alama ya kwanza? Wanaipa nyongo dunia na wanafanyaje? Na wanapunguza mipango kabisa katika hii dunia. Alama yao nyingine, wa min simahum adhimun tifaihim biayati llahi lkauniyati washar'iyati. Allahu akbar. Alama yao nyingine watu wenye yaqin ni kunufaika kwao kupitia alama za Allah za kidunia na za kisheria. Alama za Allah za kidunia na za kisheria. Alama za Allah za kidunia kama vile ukiona bahari ukubwa wake, ukiona milima ukubwa wake, ukiona samaki kubwa, viumbe vikubwa na viumbe vidogo vidogo. Hizi ni alama za Allah alkaunia za kinini? Za kidunia. Zinatosha kuwa ni mawaidha. Aliyeyafanya haya bila shaka ni muweza. Inakomaza yakini yako kwake Allah tabaraka wa taala. Na za kisheria tunazipata ndani ya amri za Allah, ndani ya Qur'ani na suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza alama za kisheria za kidunia. Allah akasema wa fil ardi ayatun lilmuqinin. Sura gani hiyo? Sura gani? Adh-Dhariyat. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi ukitizama yenye inapatikana ardhini, ayatun, kuna alama, lakini sio kwa watu wote, lilmuqinin, kwa wenye kuwa na nini? Na yaqini. Wanaona uwezo wa Allah. Unaweza ukapanda shamba limoja mimea aina tofauti, unapanda hapa limawe, pale pembeni chungwa, hapa nanasi. Sawa jamani, saa kuvuna hii ina ukali limao, sawa. Nanasi ina utamu, hembe ina utamu, yani vyote viko sehemu moja. Kwa hivyo wa fil ardhi ayat, kuna alama, lakini wenye kuyaona hayo ni wenye kuwa na nini? Na yaqeen, ndo anayaona hayo. Kwa hivyo hiyo ni alama na kwa Kiarabu. Naam, katika alama ni kunufaika kwao, yani wanapata faida, kupata kwao faida kupitia aya, alama za Allah za kidunia na za kisheria. Yani kunufaika kwao au kupata kwao faida kupitia alama za Allah za kidunia na za nini? Na za kisheria. Na ndio ametoa ushahidi wa fil ardi ayatun lilmuqinin. Hiyo inakuonyesha kabisa alama, inakupa alama iliyokuwa wazi kabisa ya watu wenye nini? Wenye yaqini. Katika alama zao, alama nyingine watu wenye yaqini, min simahum alkhushu'u walistiqama. Alama yao nyingine watu wenye yaqin ni unyenyekevu na kuwa na msimamo. Unyenyekevu na kuwa na nini? Na msimamo. Yaani mtu akiwa na yaqin anakuwa ni mnyenyekevu, alafu anakuwa na msimamo, hakuna jambo linaloweza likamyumbisha. Juu ya yaqini yake iko kwa nani? Kwa Allah.
Ndio maana mlisikia kule Umar anakuja anamwambia Rasulullah, tandika tu kitu hapo muombe Allah, tutapata riski. Hiyo ni nini? Yaqini. Na kweli riski ikafanyaje? Ikapatikana. Na si mnasemaje? Ungesema tandika kwanza upime hapa bana. Upime. Ikishakuwa kupima tena unaona unasikia kuna yaqini hapo. Hapo Sheikh hata uombe dua haipandi hapo. Lakini alama ya wenye yaqin tumesema ni nini? Unyenyekevu pamoja na nini? Na msimamo. Hasanul Basri rahimahullah ndo alikuwa akipenda kusema ma aiqana abdun bil janna haqqa yaqiniha illa khashi'a wa wajala wa dhalla wastaqama waqtasara hatta ya'tiyahu almaut. Allahu akbar. Hawezi kuwa mja yuko na yakini ya pepo, yakini ile kwa maana ya yakini, isipokuwa atakuwa ni mnyenyekevu, mwenye kumcha Allah, mwenye kujidhalilisha mbele ya Allah na mwenye kuwa na msimamo, na haitoshi, na atatosheka na hayo mpaka siku atafishwa. Kila chenye Allah amempa anatosheka nacho, kwa juu iko na nini? Na yaqini. Tutamalizia darasa letu leo yaqini na kitu kinaitwa maratibu al-yaqin au daraja za nini? Za yaqin au darajatul yaqin. Ndio lizuri hilo, sawa sawa. Daraja za nini? Za yaqini. Gisi yaqini inaenda inashindana. Daraja za nini? Darajatul yaqin, daraja za yaqini. Yaqini ya kwanza inaitwa ilmul yaqini, namba moja hiyo. Ya kwanza inaitwaje? Ilmul yaqin. Ilmu al-yaqin. Ilmu al-yaqin. Ya pili inaitwa ainul yaqin. Ya kwanza inaitwaje? Ya pili,
عين اليقين.
asanteni. Ya tatu haqqul yaqin.
حق اليقين.
Haya, ya kwanza ni,
علم اليقين.
ya pili, ya tatu.
حق اليقين.
Hizo ndo daraja ngapi? Tatu za yaqini. Acha tuzizungumzie kidogo tu ili tuzielewe hizi daraja. Ni mfano ambao aliutoa mmoja katika mwanachuoni katika salafuna salih, alikuwa anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Anasema lihadhihi almaratibi athalathi, hizi daraja tatu za yaqini, mfano wake ni huyu. Akasema mfano, tuko pamoja. Man akhbaraka, ni mfano mtu amekuja amekwambia anna indahu asalan, mtu akwambia mimi niko na asali, wa anta la tashuku fi sidqihi, kisha na wewe ukawa haushakii katika ukweli wake, yani ni mtu unajua kwamba ni msema kweli, akakwambia ba mimi nina asali, na wewe haukagi unamshakia. Hicho cha wewe kutoshakia kwa kusikia tu habari hiyo ndio inaitwa ilmu yaqin. Inaitwaje? Ilmu yaqin. Allah akasemaje? Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin. Kwa hivyo hii ndio dalili yake. Tumesema ya kwanza, daraja ya kwanza ya yaqini ni yule mtu amekwambia na we haukagi na shaka naye, eh bana, mimi niko na nini na asali, ukawa umekubali kwa kusikia tu. Hiyo inaitwaje? Ilmu al-yaqin. Kwa habari tu umekubali, tena hauna shaka. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kisha akaendelea ule mtu anakwambia Thumma araka iyahu, cha pili akakuletea nayo akakuonyesha bana, ile asali nilikwambia jana ndo hii, ukaiona kwa macho. Hiyo inaitwaje? Ainul yaqin. Ainu dicho ile te dicho la yaqini. Kuna elimu ya yaqini, afu imekuja nini? Dicho la nini? Dicho la yaqini. Maana asali umefanyaje? Umeiona. Mwanzo uliisikia, ikawa ni nini? Ilmu yaqin. Hivi sasa umeiona, ikawa ni nini? Ainul yaqin. Kisha daraja ya tatu, fazdatta yaqinan thumma dhukta minhu, yaqini iliongezeka baada ya kuiona, alafu thumma dhukta minhu, kisha ukaonja kalamba, safi ni nini? Ni asali kabisa, safi. Hii sasa ya wewe kula sasa, hii inaitwaje? Haqul yaqin. Na sisi pepo, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na Allah wametuambia kwamba iko. Kwa kuwa hatuna shaka na Allah, hatuna shaka na Mtume, tukawa tumekataa, tumekubali, tumeamini, tukuamini, tumeamini. Hiyo inaitwaje? Ilmu yaqin. Sasa siku mtu ataiona sasa, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira baid, italetwa pepo kwa wacha Mungu, wataiona sio mbali kabisa, kwa karibu. Hiyo itakuwa ni nini? Ainul yaqin. Alafu Allah tunamwomba tujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Allahumma amin. Tukiingia sasa ndani ya pepo, hiyo inakuwa ni nini? Hakul yaqin. Hizi ni daraja ngapi? Tatu za nini? Za yaqin. Leo tutasimamia hapa. Tumezungumzia sharti ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo insha Allahu taala tutaendelea wiki kesho insha Allah. Jeudi tunapumzika kwa kuwa nakuwa niko na madarasa mengine mengine huko, inabidi nipumzike kidogo. Kwa hivyo na tutarudia tena lundi, mardi, Jumatatu na Ijumaa nne tutakutana tena hapa ili tuendelee darsa letu la sharti za nini? Za la ilaha illa Allah. Hapo tutaingia kwenye sharti ya tatu. Inasemaje sharti ya tatu kwenye kitabu? Al-ikhlasul munafi lishaki lishirki. Naam, barakallahu fik. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa ni ya tatu, tutaendelea nayo wiki kesho bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.